Kwani kuna ubaya gani kutumia hizo dawa za uzazi wa mpango? Si ndivyo mnavyoshauri au? Hebu nitizame mimi. Nina umri wa miaka 35. Niko kwenye ndoa, lakini huu ni mwaka wa tano najaribu kutafuta mtoto na sijafanikiwa. Pole sana rafiki yangu. Najua kwamba siku moja utapona.
Hana baba. Hiyo mimba imejitunga yenyewe hiyo, si ndio?
Mbegu ya mwanamume na yai la mwanamke, alafu tunapandikiza kwenye tumbo la mwanamke mwingine.
Unafikiri hayo yatakuwa ni maamuzi ya busara kweli? Dina, please, naomba kuongea na wewe walau dakika moja.
Usijali. Ulisema unatamani kuwa na mdogo na sasa umenipata.
Mimi na mume wangu tutahakikisha huyu mtoto anazaliwa salama.
Niko tayari kupoteza maisha yangu na huyu mtoto kama mkiendelea kunifanyia hivyo.
Mimi ameruhusiwa na mtoto yuko salama.
Mtoto?
Mhm.
Mtoto yupi tena?
Rami, unatakiwa kuja kukaa hapa na hii ni kwa ajili ya mtoto wetu.
Bado inabaki kwamba huyu mtoto sio wa kwake. Huyu mtoto ni wa kwenu, nyinyi ndio wazazi halisi.
Nitahakikisha na kuwa mama bora kwa gharama zozote zile.
Mimi na mwanao ndo sehemu ya maisha yako. Mbona hajakuzalia mtoto